Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Hii hapa njema mpenzi mtazamaji, kumekucha Jumatatu tarehe 27 mwezi 4 mwaka 2020. Karibu mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa nikuletee magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida bado tunakumbushana kuweza kujikinga na korona, mpenzi mtazamaji, kuweza kunawa vizuri maji yanayotiririka na sabuni au maji yenye dawa, mpenzi mtazamaji, na kuweza kujikinga na ugonjwa hatari kabisa huu hapa mpenzi mtazamaji wa COVID-19 ama corona, mpenzi mtazamaji. Basi kama ada usiache kuvaa barakoa yako pale unapokuwa unaingia katika pilika zako za kutafuta mkate wa kila siku, mpenzi mtazamaji, ili uweze kujikinga wewe na kuweza kumkinga mwenzako ambaye utakuwa naye jirani pale. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee magazeti haya hapa tujue nini kinachoendelea katika nchi ya Tanzania, mpenzi mtazamaji, kupitia magazeti yetu pendwa kabisa ambayo yanakuwa yameandikwa umo ndani. Tuanze na gazeti la michezo hili Mwanaspoti, wenyewe wanatuambia dili la Kanda na Simba liko hivi. Wanakuambia mafundi waliozima ghafla, anakuambia bwana Yanga hii inashtua. Pia anasema bajeti ya mastraika haijawahi kutokea GSM wala kiapo. Pia wanakuambia hapa Wabelgiji kuwabeba beki pacha pale KMC. Klopp amgongea simu baba wa Kylian Mbappe. Hapa anakuambia dili mpya, anakuambia ni Di Maria, Draxler, Man United pamoja na Koba PSG. Ubingwa Simba waibua jambo TFF. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia mzee Mbappe mwenyewe kusimamia show ya usajili, kazi ipo. Hapa anakuambia Eddie Woodward afunguka ishu ya usajili Man United. Gazeti la Majira hili hapa mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV wanakuambia paka wathibitika kuwa na virusi vya corona. Anakuambia Oxfam yarejea wito wa Rais Magufuli kuhusu madeni. Hapa anakuambia wanakijiji watatu mbaroni kwa kumdhalilisha mtoto. Mikataba viwanda vya sukari kupitiwa. Hapa anakuambia BAKWATA yahimiza dua Mungu kuepusha na corona. Hapa pia anakuambia Waziri Biteko azindua viwanda vya mfano uchenjuaji wa dhahabu. Vifo vya korona vyazidi kama 200,000 hivi duniani. Askofu afunguka kuhusu tiba asili ya korona. Katika ukurasa nyuma hapa nakwambia Rais wa TBF aikumbusha serikali ujenzi wa arena. Pia anasema Kagere aendelea kuwatisha nyota VPL. Gazeti la Habari Leo ili hapa anatuambia waziri akivikalia kooni viwanda vya sukari mbaroni kwa kumnywesha pombe mtoto na kumrekodi. Hapa anakuambia Amana yaongezewa nguvu kuhudumia wenye korona. Pia wanakuambia hapa Bashungwa awabana wanaolangua barakoa, jinsi ya kujikinga na virusi vya korona. Hapa anakuambia ilani ya uchaguzi CCM kukamilika mwezi unaokuja. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Aslay yatamani kuzaa watoto 20, Samatta kukatwa mshahara. Pia hapa nakwambia Kahata afanya mazoezi na barakoa. Pia nakwambia Paprujim Yanga acheni kusajili kimazoea. Katika habari picha mnyama huyo hapa Samatta kukatwa mshahara. Pia katika gazeti la Mwananchi wanakuambia Mwinyi achaguliwa tena mwaka 1990 Mrema au la baraza la mawaziri. Hapa nakwambia Nyambui nilihojiwa kwa saa 7 tuhuma za dawa za kulevya. Maneno hatari zaidi ya virusi vya korona, maeneo hatari zaidi yenye virusi vya korona, nakwambia maeneo ya kuangalia kwa umakini. Basi katika gazeti hili la Mwananchi wanakwambia CCM wawindana majimboni, kamati ya Mangula pamoja ya Ng'ata, mbunge wa zamani wa Mafia afariki. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia hapa Nyambui afichua alivyobanwa sakata la dawa za kulevya. Yanga ataka kiatu cha dhahabu ligi kuu bara. TFF yapigilia msumari wachezaji wa kigeni. Gazeti la Mtanzania wanatuambia aliyekuwa mbunge Mafia afariki dunia. Hapo anakuambia vita ya corona, mkakati mpya Muhimbili, Lissu agonga mwamba tena. Anakuambia polisi wanasa watatu tuhuma za kumnywesha mtoto bia. Alicia Keys awapa neno Marekani weusi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mtanzania wanatuambia hapa Hemedi, mimi ndiye mwigizaji bora wa filamu. Anakwambia anachokifanya Jonas Mkude mapumziko ya corona, ogopa kabisa. Pia hapa anakwambia SMG amkumbusha wajibu email. Gazeti la Nipashe wanakwambia Misa Tang Dr. Mengi alitufanya kuwa sauti moja yenye nguvu. Sukari tani 23 ya naswa ikiuzwa kwa ulanguzi. Anakwambia ilifichwa kwenye maghala, wafanyabiashara wakubwa wamo yamo ya kutoka nje ya nchi nayo mbaroni. Anakwambia mbaroni tuhuma za kunywesha mtoto bia. Wizara kufuatilia shule 500 utekelezaji wa sheria. Samatta afyekwa mshahara. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Costa amtemea nyongo Conte, Madrid na ndoto ndefu. Wanakuambia hapo wafungaji watano wa wakati wote bara. Samatta afyekwa mshahara huko England, akatwa 25% kwa miezi minne mfululizo. Aston Villa yatoa sababu kuwa. Basi unaweza kuendelea na hiyo hapo habari. Katika gazeti la Uhuru wanakuambia Uhuru Media Group, wanakuambia madereva wanaozidisha abiria kunyang'anywa leseni. Hapo anakuambia agizo hilo, mahakama imetaka kulipa gharama za kesi kwa upande wa serikali. Tundu Lissu kwa kisiki. Anakuambia maombi yake kutaka arejeshewe ubunge yatupiliwa mbali. CCM yajitosa kuzalisha maelfu ya barakoa kusambazwa nchi nzima. Hapa nakwambia wadau wapongeza ukuaji wa sekta ya madini ndani ya miezi 9. Gazeti la Jiji hili hapa wanatuambia msimamo wa JPM wa mkosha Vual nahodha. Anakuambia Fatuma Karume ruksa kuhama nchi. Wakili anakuambia kauli yake kupitia Twitter yapatiwa majibu, aambiwa si lazima azikubali serikali za CCM. Uchumi wa muumbua rais wa urais wa Dr. John Dr. Shein. Anakuambia kampuni ya Kichina yatoa vifaa kujikinga na COVID-19. Uboreshaji huduma wa afya hospitali ya Amana. Hapa anakuambia hapa Tadea ya Bashiri mgombea urais Zanzibar yataka awe kama Mzee Karume, JPM au Dr. Shein. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakuambia Simba nani Mwamnyeto hatujaamua. Azam ya waita wanaomtaka Yakub. Mpenzi mtazamaji, anakuambia Madison sitoenda Amani United. Mpenzi mtazamaji, gazeti hili hapa gazeti la Jiji linatuambia hivyo. Twende katika Sauti ya Watu Tanzania Daima, wenyewe wanatuambia kwamba wapinzani wa JPM CCM waja kivingine. Anakuambia vigogo 6 waonesha nia ya kuwania urais, watumia corona kujimalisha. Mbunge Chadema mbaroni kwa kugawa barakoa. Pia anakuambia mchungaji akemea uzushi mrithi wa Rwakatare. Askofu Masinga ataja maazimio kudhibiti corona. Kampuni za kopa ATM 607 za wananchi za poka. Umeona? Sawa. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Manara Diamond oa tukale bata peponi mwenyewe ajibu. Hapo anakuambia Lusajo sina ofa yoyote hadi sasa. Haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu tarehe hii hapa 27 mwezi wa 4 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, tukutane kama kawaida kesho hapa asubuhi na mapema. Kama leo ndo unaingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa Kiswahili, utaona limeandikwa fuatilia. Wewe libonyeze tu hilo neno, unakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema.